Mkuu wa wilaya ya Njombe Kissa Kasongwa ameitaka halmashauri ya mji wa Njombe kupima kiwanja cha mzee Michael Mwenda ambacho kilikuwa na mgogoro baina yake na serikali ya mtaa Mgendela, mvutano ambao umedumu zaidi ya miaka 8. Amesema kazi ya serikali ni kuwasikiliza wananchi katika nyanja mbalimbali ikiwemo kutatua migogoro mbalimbali inayowakumba wananchi. Mmiliki wa kiwanja hicho Michael Mwenda anasema alitoa eneo hilo la ujenzi wa ofisi ya mtaa bure na baadaye uongozi huo ulimuomba kuongezewa eneo lingine jirani na ofisi hiyo kwa ajili ya kufanyia mikutano kwa makubaliano ya kumlipa kiasi kidogo cha fedha. Kushindwa kumlipa kiasi hicho cha fedha na kuendelea kushikilia eneo hilo kuwa ni mali ya serikali ya mtaa, hali iliyopelekea mgogoro huo na kumlazimu mkuu wa wilaya ya Njombe Kissa Kasongwa kuingilia kati kusikiliza pande zote mbili na kufikia mwafaka kuwa eneo hilo ni la mzee Michael Mwenda. Familia hiyo imeishukuru serikali kwa kutenda haki ya kurudishiwa kiwanja hicho, kwani wamedai kwa kipindi kirefu bila kupata haki yao. Hii ni Mchuchuma TV na ikuletea taarifa hii ni mimi Michael Mwamlima kutoka mkoani Njombe.
Sababu naomba niseme kitu kimoja, sisi viongozi hata tukipigania vipi, tunapigania haki ya nyinyi wananchi wa mtaa. Hatupiganii haki ya mwenyekiti wa mtaa wala serikali ya mtaa. Tunapigania haki ya ninyi wananchi. Nyinyi wananchi, hili jambo mnakaa kwenye vikao vyenu, nyinyi wenyewe mnaonaje? Sasa mimi naomba nisimamie kwenye ile kauli ambayo amekubali Choga, amekubali na mwenyekiti hapa kwamba alikubali kutoa na pale kama atapewa sabuni. Hilo ni neno kubwa sana. Sabuni hakupewa. Mimi ni mwanasheria, Unaposoma law of contract, kwa maana sheria ya mikataba, hivyo vitu vyote kwenye makubaliano, kama kuna kitu kimoja tu hakijatimizwa, huo sio makubaliano. Wapewe haki yao. Kwa sababu naomba niseme kitu kimoja, sisi viongozi hata tukipigania vipi, tunapigania haki ya nyinyi wananchi wa mtaa. Hatupiganii haki ya mwenyekiti wa mtaa wala serikali ya mtaa. Tunapigania haki ya ninyi wananchi. Wananchi wote tusogee pale, tuangalie ofisi inaishia wapi, eneo linalobaki familia ichukue, na pia ofisi ya mkurugenzi ihakikishe inatoa hati kwenye hii ofisi na hati kwenye kiwanja cha familia. Hayo ndio maamuzi ya serikali. Kesi iishe leo, isirudi tena, kwa sababu wananchi wameridhia. Wananchi wenyewe wameridhia. Eneo la serikali lipimwe, libaki eneo la serikali. Eneo la familia wapewe na hati yao wapewe. Tumemaliza mgogoro. Kuna lingine jamani? Nilikuwa naomba tuende wote hapa tuangalie mwisho wa eneo la ofisi. Ndio eneo la ofisi.
Waendelee mpaka kwenye
Mwenyekiti yuko wapi wa mtaa? Mwenyekiti wa sasa hivi wa mtaa yuko wapi? Ili ajue hapa ni shimo la choo. Haya, vuteni paka mimi nataka
Hiyo
Jamani wananchi mnaona?
Watu weke jiwe. Watu weke jiwe.
Nyosha hapa.
Jiwe la msingi hili hapa, jiwe la ardhi hili hapa.
Hapo kuna jiwe.
Jiwe ndio tunyoshee hili.
Eneo lenu mpaka kule.
Mpaka kwenye barabara pale imeteremka hivi.
Sawa.
Twende mkuu tukapaone.
Sawa. Jamani wananchi mnaona? Eneo lao litaanzia hapa kwenye ukuta hapa.
Michael Mwenda ni mkaa kwa mtaa wa Mgendela, wilaya ya Njombe na mkoa wa Njombe. Mimi nilikuwa na eneo langu niliagizwa na mzazi wangu, yaani mzazi alitugawia watoto maeneo ya kuishi kabla hajafariki yeye. Lakini sasa mimi kihuruma yangu Serikali ya mitaa iliniomba ijenge ofisi ya mtaa. Sasa kuna eneo lilibakia pale, ninapotaka kujenga mimi mambo yangu pale nifanye vitu pale, niwakabidhi watoto wajenge kibanda cha kunisaidia mimi na umri huu. Yule mwenyekiti akawa mkorofi, ananizuia nisijenge, anasema sehemu zile nilizoachia ni za kwake. Lakini nashukuru Mungu, Mungu ni mkubwa. Siku ya leo, kwa tarehe ya leo tumeongea pale, yameisha. Mkuu wa wilaya amesurulisha siku ya leo, kwa hiyo yameisha. Nimepewa kipande, ofisi nimeiachia kile kipande nilichowapa, waendelee na ofisi yao. Kipande ambacho walitaka kuninyang'anya wameamua kuniachia. Wameniambia hivi sasa hivi nisubirie, kwa sababu tunapeana vitu bila maandishi. Kwa leo ofisi iandike, mtendaji aandike barua hati ambayo ya kuhakikisha kama wao mstashari, ili waelewe wao wamepewa na mimi kiwanja. Hiyo ofisi haijaletwa matatizo na mtu yoyote, na mimi nimepewa kiwanja changu, niendelee na mambo yangu, hakuna mtu wa kunisumbua. Ni hilo tu, mimi nimeshukuru Mungu amenisaidia mawazo haya, nashukuru hilo, sina mengi zaidi.
Kwa jina naitwa Petro Mwenda, ni mkazi wa mtaa wa Mgendela, mkoa wa Njombe. Mimi siku ya leo nina furaha sana kwa sababu nimerudishiwa haki ya mzazi wangu niliyokuwa nikifuatilia, ndiye mimi. Nimerudishiwa haki yangu na mkuu wa wilaya kwa mkutano wa wananchi wote. Na washukuru wananchi pia kwa kuunga mkono kwamba hii ni haki yangu, wanaitambua vizuri ili kumrahisishia mkuu wa wilaya aweze kutatua kwa urahisi. Kwa hiyo leo nasema nawashukuru wananchi wote wa mtaa wa Mgendela, namshukuru Rais wetu Samia Suluhu kwa kuongoza nchi yetu vizuri, kuweza kusababisha hata viongozi wa chini waweze kusimamia mambo vizuri mpaka leo nimeweza kupata haki yangu. Kwa ufupi mimi sina makuu, ninachosema tunasubiri nyaraka zetu tuweze kupewa kwa nyaraka ili eneo tuwe huru, hamna mtu wa kutubabaisha. Na pia kaagiza mkuu wa wilaya ofisi ya afisa ardhi itutengenezee hati miliki bure, kwa sababu yenyewe ndio iliyochelewesha huu mgogoro na kuusababisha mpaka leo. Kwa hiyo namshukuru sana Mheshimiwa mkuu wa wilaya na hawa ofisi ya afisa ardhi, naomba wafanye kwa haraka kutupatia hati ili ya mambo yasijirudie. Asanteni sana.
Kwa majina mimi naitwa John Francis Mkwera, ni mzaliwa wa mtaa wa Mgendela. Miaka 53 iliyopita nimelelewa na mjomba wangu ambaye anaitwa Michael Mwenda, ambaye yeye alikuwa na mgogoro katika eneo hili tulilokuwa tumesimama. Nashukuru sana serikali ya mkuu wa wilaya pamoja na wananchi wa Mgendela, baada ya kuteseka sana mjomba wangu kuhangaikia haki yake ambayo ilipelekea kutoa ofisi ya serikali ya mtaa bure na baadaye serikali ya mtaa kuhodhi kipande cha ardhi ambacho yeye hakukitoa. Leo hii tumekuwa wanafamilia, tuna furaha sana kwa kuwa kile ambacho mjomba alikuwa anakipigania ambacho ni haki yake, mkuu wa wilaya amekwenda kutenda haki akishirikiana na wananchi ambao wamethibitisha kabisa kwamba eneo hili lilikuwa ni eneo la mzee Mwenda, wanalitambua na hivyo mzee Mwenda apewe haki yake. Tunamshukuru sana mkuu wa wilaya kwa maamuzi, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa namna alivyoweza kuwateua viongozi ambao wanakwenda kumsaidia kutatua migogoro mbalimbali ambayo inaweza kupelekea mauaji na vurugu katika mkoa wetu wa Njombe. Asanteni sana.